Bwana Yesu aturejeshee furaha ya wokovu. Nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu,
Zaidi. Naomba maiki moja iende pale kwa mama mchungaji, maiki nyingine iende pale. Haleluya. Nawakaribisha wale wanaotufuatia kwa njia ya Facebook Live popote walipo duniani. Naitwa Apostle John Nengala wa kanisa la Maranatha Christian Center. We welcome all of you. You are following us on our Facebook page and Upenyo TV online on YouTube. My name is Pastor John Nengala of Maranatha Christian Center, Rehoboth Miracle Center, Kimara Kimomo. Hebu piga makofi tena kwa ajili yao wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Haleluya tena. Praise and worship tumefanya kazi nzuri, wapige makofi tena Maranatha Crew Worshipers kwa kazi nzuri sana sana sana. Naomba tena msaidie kumkaribisha jirani yako, mshike mkono, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mshike mkono watu wawili watatu, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Naomba zunguka na wewe unafuatia kwa njia ya Facebook kukaribisha. Zunguka mwambie mtu karibu nyumbani kwa Bwana, tunakupenda, wewe ni wa thamani, wewe ni mtu wa muhimu, au kwa mahali hapa kwa bahati mbaya. Kanisa hili ni kanisa linalopenda wageni na kupenda wewe. Haleluya. Leo ninakwenda kufundisha mfululizo wa somo ambalo linazungumza mambo 10 ya kufanya ili kutunza wokovu wako. Mambo 10, hebu pia sema mambo 10 ya kufanya ili kutunza wokovu wako. Unaweza ukafanya vizuri zaidi hapo. Sema mambo 10 ya kufanya ili kutunza wokovu wako. Kitu chochote cha thamani kinafanya nini? Kinatunzwa. Siwezi kusahau mara ya kwanza kabisa nilinunua simu yangu ya Nokia N71, kipindi hicho ndio touch inatoka, ilikuwa inauzwa shilingi 700,000 enzi hizo, ndio inatoka kabisa touch. Nokia ndio walitoa hilo toleo, na nilikuwa naitunza. Nilimpa kaka yangu mmoja akawa anatembea nayo usiku akutana na vibaka. Alikuwa anaitunza lakini walimnyang'anya. Kwa hiyo unatunza kitu cha thamani, kinatunzwa. Binti ili uwe wa thamani, ubinti wako unataka utunze. Ndoa iwe ya thamani, inatakiwa itunzwe. Kama ni nyumba inatakiwa itunzwe. Haleluya. Usipotunza nyumba then utakuta haiwezi kufanya vizuri. Gari inatakiwa litunzwe. Pamoja na gari unatunza ni pamoja na kufanya service, kumwaga oil, haleluya, kufanya service mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha thamani kinatunzwa. Mguse mwenzako mwambie kitu chochote cha thamani kinatunzwa. Kwa hiyo kumbe kama wewe ni wa thamani ukajitunza. Kama ni wa thamani utakula vizuri. Kama ni wa thamani utaoga, utajipaka mafuta. Kumbe ngozi, wanaume wengi ngozi zao zimekakamaa kama za tembo kwa sababu hawapaki mafuta. Si ndivyo? Kwa hiyo unashangaa, kuna siku mtu anambia, mbona mikono yangu iko vipi? Miguu iko vipi? Akaambia hapa dawa ni ndogo tu. Hapa hamna shida. Paka nini? Mafuta. Mungu atusaidie sana. Ngozi inatunzwa. Juzi mchungaji Mchio akakwambia ndevu zake zile ambaye anazitunza, anaweka mafuta ya shilingi 10,000, anatunza. Haleluya. Kila kitu kinatunzwa, kinatunzwa. Kwa hiyo ukitunza bustani, ukitunza vizuri, ukaweka mbolea, itakaa vizuri. Amen. Kwa hiyo kumbe kama hujatunza hutapata chochote, au hutapata matokeo. Watoto wanatunzwa. Kuna tofauti watoto wanaotunzwa na watoto ambao nini hawatunzwi. Kuna watoto uria. Mzee mwenzako wewe ni uria au unatunzwa? Kwa hiyo watoto wanajifanya na kutaka. Arusha walifanya interview ya mama yangu, kuna mbuzi wake wanaondokaga, wanatembea. Sasa wakifika pale kwenye mataa wanasimama, wanaangalia mataa, ikiwaka nyekundu wanasimama, ikiwaka kijani wanafanya nini? Wanavuka. Wanasema ya mbuzi watu.
Ikabidi waende wamtafute wafanye interview kama jamani, hao mbuzi wenu ni watu ni mbuzi? Wale mbuzi wanashangaa tukikaa wakuta mafuta, siku moja wakuta mafuta yamechemka kabisa, wakanywa, wanakunywa mpaka mafuta, wanakula sabuni, wanatembea. Lakini mbuzi wanautunzwa, wanakaa, si ndivyo? Hawazururi, wanatulia, wanatulia. Kuku wanatunzwa. Kwa hiyo matunzo. Kwa hiyo kitu cha thamani kinahitaji nini? Matunzo. Kuna watu wana miaka 60. Juzi naenda mahali nikafanya makosa hapo kwenye kanisa moja hapo kwa rafiki yetu, nikaenda nikakuta askofu wake mkuu ambaye ana miaka kwenye miaka alisema na miaka akaribia 60, 60 na ngapi, 60 something. Nilipomuona nikaangalia sasa atakuwa ni yupi? Alikuwa ni mdogo, huwezi kusema. Kwa nini? Matunzo. Kuna mtu anaweza akawa na miaka 38, ukimwangalia ni kama mzee wa miaka mingapi? 75, 76. Matunzo. Mwambie wenzako unahitaji matunzo. Mwambie tena unahitaji matunzo. Haleluya. Shida ni matunzo. Kwa hiyo sasa leo sizungumzii kutunza mchicha, sizungumzii kutunza ndevu, sizungumzii kutunza nywele, nazungumzia kutunza wokovu. Piga kelele amina. Piga kelele amina. Kutunza jamani wokovu. Sasa yako mambo 10. Jambo la kwanza ni kusoma Biblia. Jambo la kwanza katika kutunza wokovu wako ni kusoma Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia au neno la Mungu ndio sauti yako ya kwanza kabisa. Kabla hujasikia mtume anasema nini, kabla hujasikia nabii anasema nini, kabla hujasikia mchungaji anasema nini, sauti ya kwanza kusikiliza ni neno la Mungu. Mguse mwenzako sikio, mwambie sauti ya kwanza kusikiliza ni neno la Mungu. Mguse sikio, mwambie sauti ya kwanza kusikiliza ni jamani, neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sauti ya kwanza kabisa. Kwa hiyo lazima ili utunze wokovu wako. Sasa haijalishi umeokoka leo au haijalishi umeokoka miaka 10, bado unatakiwa usome neno la Mungu. Mimi mpaka leo hii tangu sasa hivi na miaka miongo kadhaa, unajua natamani niseme lakini sisemi. Haleluya. Na miongo kadhaa, haleluya tena. Lakini tangu nimekuwa mdogo, nimezaliwa kwa mama yangu na kumbuka nimezaliwa nikaanza kulia, nikatafuta nyonyo iko wapi? Mpaka leo siacha kula. Kila siku nakula, alafu na wakati mwingine nakula sana. Haleluya. Unakula hapa, unakula, lakini tumbo bado linadai. Naye anaacha ukiacha kula unakufa. Kwa hiyo kumbe na wewe usiseme eti mimi ni mtume, eti mimi ni nabii, somi neno la Mungu. Hakuna, lazima usome. Na mtu kusema amina, na sasa lazima usome. Ili ukue lazima ufanye nini? Usome neno la Mungu kila siku. Haleluya tena. Mwambie zako, mguze na wewe, lazima usome neno la Mungu kila siku. Mwambie lazima usome neno la Mungu kila siku. Mguse, mguse, mtikise. Kuna watu wanatikisa. Tikise kwa nguvu, tikise kwa nguvu, tikise hivi. Tikise. Lazima usome neno la Mungu kila nini? Kila siku. Haleluya. Kuna wengine Biblia pastor, Biblia wanaikumbuka Jumatatu, Jumapili wanapuliza, anapuliza vumbi. Ukiona Biblia yako ni mpya bado una shida, Biblia yako itakuwa ichafuke. Haleluya. Uchafue Biblia yako kwa kuchora, uchafue Biblia yako kwa kupaka kitu kwamba unasoma Biblia. Lazima usome Biblia kila siku. Huwezi kukua, huwezi kuwa Mkristo imara kama usomi Biblia. Huwezi kuwa mhubiri mzuri kama usomi Biblia. Huwezi kuwa mchungaji mzuri kama usomi Biblia. Nasema lazima usome Biblia kila siku. Shida la kanisa la leo ni watu wanaperuzi WhatsApp, Twitter, Facebook, Badoo, nini, lakini Biblia hawafanyi, hawasomi. Mwambie wenzako kama usomi Biblia una matatizo makubwa, una utapia mlo wa kiroho wewe. Mwambie wewe una utapia mlo wa kiroho. Na pia tuna app kwa wale ambao hawawezi kusoma. Sasa kuna app ambayo ina Biblia ambayo iko inaongea. Kwa hiyo uniambie nikupe. Haleluya.
Sema tena amina. Juzi niwaambia nilipookoka, mimi nilipookoka nilisoma Biblia nzima tangu Januari. Tangu mwanzo, haleluya, mpaka Ufunuo nikasoma Biblia yote nikamaliza. Na nimeshasoma Biblia zaidi ya mara 10. Kila yani kuanzia peji moja namaliza mwanzo mpaka Ufunuo. Muulize mwenzako, wewe umesoma mara ngapi Biblia? Kwanza hata Biblia huna, ni aibu. Kama uko hapo na Biblia mwambie wewe ni aibu, unatia aibu kwenye ufalme wa Mungu. Mwambie, usiogope kumwambia, mwambie unatia aibu. Aibu. Umevaa suruali una Biblia ni aibu. Umevaa sketi una Biblia ni aibu. Umevaa simu na Biblia ni aibu. Haleluya. Lazima wewe mwambie mama langu, mwambie mwenzako ni aibu kama una Biblia. Unaenda sokoni una kikapu. Alo, mnaelewa vizuri? Nasema unaelewa vizuri. Na hii Biblia ya simu hii ni sawa, lakini Mungu akusaidie una Biblia nyingi. Mimi na Biblia nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Ukisafiri, safiri na Biblia yako. Ni kosa sana kwa wewe uliokoka kusafiri na Biblia. Ni kosa kubwa sana. Na huna haja kuogopa. Mimi nasema jamani, nawapenda rafiki zangu Waislamu. Nawapenda kwa sababu hawaogopi kutangaza kwamba wao ni Waislamu. Ukutana nao wanakuambia asalamu alaykum. Wakiwa bungeni, asalamu alaykum. Na mimi naambia alaykum Muislamu. Alafu naambia Bwana Yesu asifiwe. Lazima naye aseme amina. Sasa tatizo lako asalamu alaykum haina maana kwamba ni kitu kibaya, ni Kiarabu tu. Haleluya. Ukisema mashallah maana yake ni nzuri. Haleluya. Allah akbar maana yake Mungu ni mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba sasa Mungu yupi ndio hapo sasa. Kwa hiyo sasa Mungu Allah akbar, Mungu ni mkuu, wala sasa Yehova ni nini? Ni mkuu. Haleluya tena. Sema amina. Hawaogopi. Wakienda airport wanaomba pale na mkeka wana. Sasa unaogopa nini? Beba Biblia yako. Haleluya. Chukua, soma. Na kama ni binti, tafuta ni kubwa kabisa, hii ndogo. Kubwa kabisa. Ili kila mtu aone kwamba umeokoka, ya huyu hapa kaokoka. Wanaogopa Biblia wakaka, wanaiogopa. Sasa ukaogopa ulokole. Haleluya. Mama Taiki, haleluya. Soma Biblia. Mnaelewa sasa jamani? Soma nini? Biblia. Hata nikiishia hapo leo, kasome Biblia. Soma neno la Mungu. Haleluya. Haleluya tena. Kuna kanisa ambalo la kiajabu ajabu kwa sababu hamjui neno. Haleluya. Tutaona ni kwamba kuna watu ambao wanasema kuna ubatizo wa kunyunyuziwa maji. Haupo kwa nini? Lakini unanyunyuziwa maji na unakubali. Huo ni nini? Ni ujinga. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hamna ukanaonesha hivyo. Nisaidie nitakusaidia. Haipo kwenye Biblia. Lakini unakimbia huko sijui nani nani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sauti ya kwanza ni nini jamani? Neno la Mungu. Sasa naomba nisome Petro, andika Petro wa kwanza, nasoma hiyo mwenyewe. Petro wa kwanza 2 mstari wa 2. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ambao ni neno la Mungu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Kwa hiyo ambao wanazaliwa sasa, yatamani maziwa yasiyogoshiwa. Kuna watu waliogoshiwa kwa maziwa. Mimi ni Masai. Amen. Mimi nikiangalia maziwa kwa maji hivi najua na kwa macho najua na maji au hayana maji. Leo nakupa mojawapo ya njia kujua maziwa kama yana maji, maziwa ya chai kama yana maji, chukua njiti ya kiberiti. Haleluya. Chota kwenye yale maziwa, washa. Ikiwaka maziwa hayana maji, isipowaka maziwa yana maji. Kajaribu leo. Haleluya. Na nachosema jaribu, ukiwasha cha inawaka, isipowaka imegoshiwa. Kwa hiyo mimi kuna kipindi kwa tunakamua maziwa, msikie vizuri.
Mimi mwenyewe yale maziwa na yaongeza maji. Mimi muuzaji naongeza maji. Yule anayenunua, anayekuuzia yule dukani anaongeza maji. Alafu na mama mwenyewe anakuja kupika chai, anaongeza maji. Niulize mwenzako, umekunywa chai, umekunywa maji? Bora ndio maana mimi nikienda huku nakunywa chai ya rangi, si chai ya maziwa. Mpaka nifike Arusha. Unajua jibini unatikisa kwenye nani? Unaweka kwenye kibuyu au kwenye nini, unatikisa, unatikisa, unatikisa. Alafu baadaye siagi inafanya nini? Inakaa juu, inakaa chini. Leo nawafundisha leo. Si mimi, hiyo ya kwangu, haleluya. Mimi Masai, haleluya, najua, haleluya. Ndio nawatengeneza siagi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa, kwa hiyo ukishaondoa ile ya juu, hamna tena, hamna kitu hapo. Kuna wamama wengine anachemsha maziwa. Unachemsha maziwa, alafu kisha yale maziwa yakipoa, ule utaka wa juu unafanya nini? Anauondoa, anaweka pembeni, wanakunywa maji. Si ndio? Mwenda kunywa maji kama kawaida. Mungu atusaidie. Mwambie sasa neno la Mungu litakuwa lisigoshiwe, liwe piwa, liwe halisi. Na piwa neno ambalo ni halisi ni lile unalolisoma wewe mwenyewe moja kwa moja kutoka kwenye Biblia. Nikushangaze kidogo, Wamasai wanaweza kunyonya, yaani maziwa yale ya ng'ombe yale, ananyonya naye kama ndama. Ile usijaribu kwa sababu kuna wengine wanasema don't try at home, si ndivyo? Ile shida ile magonjwa, maziwa yale yatakiwa yachemshwe. Amen. Lakini wananyonya Haleluya. Usigoshi maziwa. Haleluya. Mama mlioko hapa, nisikilize mama. Hakikisha mtoto wako ananyonya miezi 6 bila kumpa maji, bila kumpa uji, bila kumpa makande. Maziwa mama yajitosheleza. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa mama sema amina tena. Ukutana wale vimodo vile vinajifanya eti hataki maziwa yake anyonya, sema lapa. Mwanamke anataka kunyonya, shindwa. Haleluya tena. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo yale maziwa ya mama ndio yenyewe. Haleluya. Neno halisi liko hapa Biblia. Soma hapa. Soma mwenyewe. Mwambie wenzako uwe Mberoya leo. Mwambie wewe, mwambie wenzako uwe Mberoya leo. Mwambie wewe mwenzako, wewe mwambie uwe Mberoya leo. Kama mhubiri anapohubiri, je, imeandikwa hapo? Unaposema imeandikwa, unaposema toa sadaka ya kujimaliza, unaangalia ipo haipo, unasema hamna, hiyo uongo, sitoi. Haleluya. Ila kusema kunywa sijui nini, angalia hapa, rudi kwenye neno, soma neno. Utaki kusoma ndio maana unapata shida. Haleluya tena, sema amina. Kwa hiyo tunza wokovu wako ili ukue, lazima usome neno, uwe mtu wa neno, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kula neno, uwe mtu ukiamka neno, asubuhi ni neno, ukienda chooni uko na neno, unaposafiri uko na neno, ukienda kanisani uko na neno, kila mahali uko na neno. Haleluya. Sema tena amina. Wewe sema amina, Tony na kuona, sema amina. Na waona wote, sema amina. Mwambie neno, neno, mwambie wenzako neno, neno. Neno. Haleluya tena. Sasa kama watoto wachanga waliozaliwa yatamanini, tamani maziwa, tamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambayo neno la Mungu, ambayo bado haijagoshiwa. Leo hii kuna wahubiri wanasema eti oh, Biblia iliandikwa, kwa hiyo na sisi sasa hivi mafunuo yetu tutakueleza, kwa hiyo kama neno la Mungu hivyo. Sikiliza, hakuna Biblia nyingine ilishaandikwa. Hii Biblia hamna nyingine. Kama Mungu anakuambia mafunuo yoyote lazima uangalie neno linasema nini. Haijalishi amesema papa, amesema mtume, amesema nabii, amesema nani, neno linasemaje? Usikwambie mambo yako. Sasa hivi sikiliza, wahubiri wengi sasa hivi hatuhubiri tena neno la Mungu, tunahubiri mambo yetu. Wewe unahubiri bajaji, wewe unahubiri nywele, wewe unahubiri kucha, wewe unahubiri hiki.
Professional yao wafanye comedy ile ni sawa, lakini tunakuja kwa neno la Mungu, tuhubiri neno la Mungu, sio kusisimuliwa. Si neno la Mungu nasema nini? Haleluya! Mtafahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Mimi nakwambia ungekuwa unajua neno la Mungu usingekuwa unakasirika. Ungekuwa unajua neno la Mungu usingemchukia jirani yako. Ungekuwa neno la Mungu ungejua kusamehe. Sasa hivi hausamehe kwa sababu huna neno, wewe uchungu. Ndio sasa mimi nikasema, bila shaka ndio kwa sababu mhubiri kabisa mchungaji amekomaa. Oh, eti mama ukitaka uwe salama kama na simu ya mume wako. Ukiona mhubiri anakuambia hivyo, kimbia. Huyo mhubiri hayuko sawa. Ndio maana nataka aeleze ili kwamba eti mke wake asiende kuangalia nini simu yake. Kwa hiyo nataka kuambia wewe, hamna kitu kama hicho. Usiwadanganye watu wa Mungu. Angalia simu ya mke wako, angalia simu ya mume wako, kama umeokoka, hiyo ya kuficha. Sema tena amina. Tusidanganye watu. Takueleza ukweli leo. Nakwambia leo wahubiri wako wanakudanganya huko. Eti kama na simu ya mume wako na mke wako. Mimi kwangu iko wazi, yuko pale. Ingie message saa 6 usiku. Angalia mke wangu, angalia.
Amen.
Eti mpaka kuna, kwa hiyo tunataka tuwakandamize tu hao baba, wataka wakandamize tu akina mama. Ili watu wapigie usieleze na mume wako kwa nini? Kwa hiyo tueleze wa baba ndio kwa waovu, waendelee kuficha maovu. Hakuna kitu kwa baba, simu zenu wa mama waangalie. Wa mama simu zako mume wako angalie. Ana haki. Haleluya. Nasema ana haki. Mimi nashauri mke wangu, ikiingia msema mke wangu naangalia sipokei. Kama namfahamu mtu nafanya nini jamani? Kwa sababu nipokee kwani inanusu? Hainusu. Na yeye akiangalia kwangu hivyo. Haleluya. Nisikilizeni nyie, nisikilize. Haleluya. Haleluya. Lakini kama ni message kagua, mtu kama unaenda na simu bafuni. Alafu eti mhubiri anakuambia eti kama ukitaka usipate ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo utakuja tu. Ugonjwa wa moyo. Ukiwa na Yesu utakuwa na ugonjwa wa moyo. Haleluya. Tatizo halikimbiwi, tatizo linakabiliwa. Tuambie watu wa Mungu kweli. Kama umeokoka, okoka sawa sawa. Kama umeokoka hutaficha. Sitegemei maneno hayo yatoka kwa mhubiri wa Injili. Haleluya tena. Hutaki tena sababu unaangalia unawapenda neno la Mungu nasema nini? Nimepigwa na ganzi, nimeshtuka, tegemea nitawaambia hivyo. Haleluya. Haleluya tena. Na hiyo kuna hizo motivation za kusababisha ufurahi tu, furahi tu. Nini? Hamna. Hamna. Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Haleluya jamani. Nasema tena haleluya. Sasa tutakuwa mwili mmoja. Kwa nini leo simu itutenge? Jamani, mimi nisema aangalie. Wengine hapa mna mapasword wa Kristo mlioko hapa. Mna mapasword yani imezunguka kama nani. Sio wengine hizo simu zenu za mapicha ya pornography hapo mengi, kwa hiyo unaogopa ikiangaliwa itakuwaje? Mapicha za uchi ziko hapo zimekaa unaziangalia. Sasa kwa taarifa nakwambia Mungu anakuona. Nisikilize, Mungu anakuona. Mchungaji wako, sikiliza, haumfiki mchungaji wako. Mungu ndio kila kitu. Mchungaji wako hana mbingu ya kupeleka. Nabii hana mbingu ya kupeleka. Mwenye mbingu ni Yesu. Ficha kwa Yesu. Anaona mpaka chumbani kwako. Anakuona wewe, nakwambia anakuona. Anakuona. Unamfika mchungaji. Hamna mchungaji wala nabii na mbingu. Yesu akasema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, kama isingekuwa hivyo Haleluya. Nasema sibabaishi na mhubiri atakuwa na watu 100,000. Hamna kitu. Tunachotaka unaenda. Unaenda. Sisi sibabaishi na hela tena. Hela ni makaratasi, magari ni mabati. Yako mmoja babangu mdogo alinunua Vogue. Unajua Vogue? Gari safi, kali. Akawa anataka aende na amejenga nyumba safi akaijamia. Anaendesha gari. Usiku. Alikuwa amelewa. Gari imepaki pale mbele. Akaingia pa. Akafa pale pale. Nyumba yake hajaifungua. Na gari lake likawa ndo kaburi lake. Usibabaishi. Useme una sura nzuri, sura nzuri. Nishakwambia juzi hata mbuzi ana sura. Mwangalie mbuzi ana sura nzuri. Anarembua. Haleluya. Unajua kwa mbuzi anarembua. Halo? Jamani, amina nikwambia mbuzi anarembua pastor. Yaani mbuzi alikuwa amejitambua kaeka uwanja. Akapaka lipstick. Akajichubua. Akaweka na kawigi. Sura yake. Mbuzi yuko vizuri. Mungu yuko vizuri. Haleluya. Kwa hiyo usiringie sura. Haleluya. Haleluya. Haleluya jamani. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Naomba nikwambie mhubiri yoyote akupeleke mbinguni, akusaidie uende wapi jamani? Mbinguni. Hicho. Wacha waseme wajisahau. Sema baba, sema baba, sema heri unalisifu mpaka mapepo. Haujabadilika. Nilimwokoka pastor 95 wokovu. Acha bwana. Eti wewe kanisani mpaka upigiwe simu. Kanisani mpaka utumiwe message. Uko hapo unawaza nyumbani. Uko hapa yaani hamna. Yaani Mungu nilikuwa nampenda Mungu. Yaani nampenda Mungu. Na anaenda mbinguni. Yesu atakuja saa ngapi niende mbinguni? Duniani hapa pame. Alafu sasa ukute ndio umepinga. Wale watu ambao hawana hela ndio wanyingi naomba Yesu rudi haraka. Haleluya. Lakini sasa unaona hapa maisha yamekuwa magumu, hata yakija haraka wote maisha yake ni baya, wote tukose. Haleluya. Mimi nakueleza, unaomba Yesu, wewe ukutana na tajiri naomba Yesu arudi. Arudi wapi? Ambia Yesu tulia tulia kwanza mimi shida zangu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Muda zako unaenda kweli mbinguni kweli kwa mtaji huo kweli? Unaenda kweli ndugu yangu wewe kweli kweli unaenda mbinguni kweli? Eti unakuja hey. Aya, neno nasema neno la Mungu. Timotheo, nisomee Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17.
Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17.
Inasema
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
taratibu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu afanya nini?
Kwa mafundisho
Lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya. Endelea hapo, soma.
na kwa kuwaonya watu makosa yao
Sikiliza, neno la Mungu linakuonya makosa. Tuko pamoja? Linakuonya usifanye dhambi, usimkosee ndugu yako, hayo ni makosa. Kwa kuonya. Endelea haraka.
na kwa kuwaongoza
Kwa kuongoza njia ya kweli ni hii. Haleluya.
na kwa kuwaadibisha katika haki,
Kuadibisha katika haki.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apende kutenda. Haleluya. Nisikize, huwezi kutenda kila tendo jema kama neno la Mungu. Naomba niangalie vizuri. Duniani moja ya mambo magumu kufanya ni kusamehe. Halo? Anasema sema msamaha ni neno zuri kama hauna kitu cha kusamehe. Alafu msamaha ni neno zuri unapomwambia mwenzako asamehe. Sema hey.
Haya, unakuta ndio umemkuta mume wako red handed, umemfumania mke wako, ni rahisi? Tuongee jamani, ni rahisi? Umekaa na mke wako miaka 10, una watoto watatu. Ambaye baba nani? Nataka tu niseme ukweli, najua naona ukweli tu ukweli. Una mume wangu una kifua. Kwani ujioni kifua? Nilikuwa ninacho. Unataka nani kuambia mume wangu? Niambie tu bwana, hamna shida. Basi unajua unaona watoto watatu. Niseme. Baba yangu atakuwa na pressure. Mimi mwanaume. Hao wawili sio kwako. Ni bora tu nikwambia ukweli. Wewe. Ukiona kwamba hajaongea chochote, chukua mabegi yako nenda kwenu. Nenda wapi jamani? Nenda kwenu. Yuko mmoja hapa Matosa. Matosa. Hapo Matosa alimuua mke wake, akamua yule mtoto, akamua na shemeji yake kwa jembe. Halo, sasa nikuulize, nyie mliobaki, huyo mtu amsamehe kirahisi wale wote? Halo? Lakini anasema fanya jamani? Samehe. Haleluya. Haleluya. Hiyo tulikuwa mfano mmoja tu, binti ambaye amechumbiwa na kijana, si jamaa yule, nikamchumbia miaka 12, alafu akaoa, alafu hajamwambia hata basi mimi nimeoa, olewa. Miaka 12 kapoteza muda wake, anamwambia najua nimeshaoa. Unafanyaje? Rahisi. Rahisi. Kwanza miaka 12 yote ule uzuri wote umeshaondoka. Alikataa wangapi? Lakini neno la Mungu anataka ufanye ni usamehe. Halo? Nenda kusamehe. Lakini sitakusahau, hamna, hujasamehe. Ukiona kama hujasamehe, kama bado kile kitu ukiona kinakuletea uchungu, wewe hujafanya nini? Haujasamehe. Na mbinguni uendi. Biblia inasema hivi, anamchukia ndugu yake amefanya kaua. Muulize wewe umeua ngapi? Unamchukia mume wako, unamchukia mke wako, unachukia mchungaji wako. Wengine wanamchukia hata mimi hapa, ni wake hapa wanamchukia. Wewe ni muuaji, wewe ni muuaji. Sasa hebu tuangalie leo kazi na nasikie leo sikuombee na kufungua. Haleluya. Sasa utakusamehe na unapiga makofi hapo unaimba. Huo ni unafiki wa kiwango cha juu sana. Yaani mimi nakwambia Mungu anapoangalia huko mbinguni, alafu na shetani naye anapokaa pale, yaani shetani anamwingishia Mungu. Yule pale hajasamehe, yule pale yule pale yule pale ana dogo, yule anaona kitu pale. Iko siku walikuwa na sifu hivyo hivyo. Mungu sasa wanasifu wanaomba maombi, hakuna majibu ya maombi. Sasa Mungu, mchungaji kumbe alikuwa mchungaji yuko anagombana na watu kule, mchungaji naye hivyo anadai watu wanawakamata huko, yule huko wako kwenye maombi, viongozi wa sifa ndio hivyo. Mungu akawaonesha kama mbona hapa jinsi ilivyo. Mpaka kwanza mchungaji akasema, sikilizeni, simamisheni maombi. Walikuwa naomba. Yaani mchungaji mwenyewe akaonyesha jinsi ambavyo kamkamata mtu kataa kusamehe. Mama mchungaji yuko kule Kibwebwe, watu wengine wako kule wanaomba pale. Mchungaji akasema, simamisha maombi, kila mtu aende nyumbani. Wakaenda nyumbani, alafu kesho yake akawaita akamwambia kila mmoja amsamehe mtu, naye akasamehe, ndio Mungu akawasaidia. Sasa ndio maombi hapa jibu hivyo. Hamna, ng'ang'ana tu na kumkata shetani kichwa tuone. Hamna. Na mbinguni wengi. Haleluya. Haleluya. Unajua sisi wanadamu wanafiki. Wewe unafanya mwenzako unafiki na asijue. Pale ukafanya unafiki tu. Mtu anakuchukia pale.
Anatamani hata niko hapa nianguke hata tu nitoke meno. Angalia pale. Lakini hamna. Unafikiri mtu, kumbe sio mtu. Ndio maana Bible kuna mtu na viatu. Hataki uharibikiwe. Wanadamu. Lakini mbinguni utaenda hivyo. Neno la Mungu litakufundisha. Tunataka na leo hatuna watu waaminifu makanisani. Au sio waaminifu kwenye kutoa mafungu ya kumi, sio waaminifu kwenye kuomba, sio waaminifu huko kwenye biashara za watu, sio waaminifu. Wengine ni wezi, wanaibaiba. Anaiba mpaka makanisani, anaiba Biblia, anaiba tenzi, kila kuja kaa. Sio mwaminifu na Biblia sana naenda. Ni muongo, ni muongo, mchonganishi, ni mfitini, hivyo yuko hivyo. Neno la Mungu litakuonyesha, litakusaidia. Kama umeokoka, okoka, simama, ama kando kando yatoke, Mungu aondoe, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu akuwezeshe. Kama jamani, nimeacha vyote, nataka niende mbinguni, haya mambo yasinizuie, hii mizigo isinizuie, hasira isinizuie, hiki kisinizuie. Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha. Neno la Mungu litakutakasa, neno la Mungu litakusaidia. Kama unasoma litakuonyesha njia utakayoendea, utakayefuata ili uende mbinguni. Usidanganye, kaeni kimya hivyo hivyo. Haleluya. Usidanganye leo, hamna. Sema sema tupone, hamna sema tupone. Leo unakaa kimya, ingie sindano ikufungue huru. Haleluya. Tuwe na watu waliookoka, na kama tumesema tunataka watu ambao ni waaminifu. Haleluya. Ukiona hela ya watu hapo, sio unasema muujiza, hamna muujiza. Umeona kanisa kile kafanya shilingi 10,000, unaikanyagia, unaikanyagia, unaisubiria, unamwangalia, unasema Mungu amenitendea. Wewe hujaokoka bado, wewe ni mwizi tu kama waizi wengine. Lazima ufike mahali watu waseme huyu kaokoka, huyu ni mwaminifu, huyu hawezi kufanya chochote, huyu haleluya, huyu anaaminika. Watu waliookoka wale waaminifu, waaminifu waliokoka waonekane. Utampata wapi mtu mwaminifu? Ukiona mtu ameokoka bado anakwazika kwazika, hajajua nini. Biblia inasema usiwe kwazo kwa mtu yeyote. Haleluya. Somo moja lilinisaidia. Zaburi ya 119 105, wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala moyoni mwao hawana la kuwakwaza, hawana kuwakwaza moyoni mwake. Haleluya. Kama ndani mwako unaamua, siseme utakasirika, mimi nakasirikaga. Mimi nakasirika mpaka mke wangu anajiuliza, hivi baba umeokoka kweli? Wewe mchungaji kweli? Ukileta ujinga nakasirika. Biblia inasema kwamba mkasirike, msifanye msitende dhambi. Mungu mwenyewe anakasirika. Yesu mwenyewe alikasirika akaingia ibadani. Yesu akasirika jamaa mchezo. Yesu alikasirika akachukua kikotoo, akapindua meza, pindua, tandika. Yaani imekuwa ndo sasa hivi kwa hiyo nafasi niingie kwenye kanisa moja afu Mungu anionyeshe watu walikuwa wanafiki, nipindue meza nipe na kikotoo pale, naanza kule mbele kwa wazee wa kanisa, natembeza kwa pora, tandika, tandika wale ambao waje kanisani kuomba, piga wale ambao waje na Biblia kanisani, tandika, pindua meza za wale ambao hawatakusamehe, tandika, tandika, tandika. Hey, wanabeba chumvi za upako, tandika, tandika. Haleluya. Haleluya tena. Nasema haleluya tena, haleluya tena. Yaani Yesu alipindua meza, pindua meza, haleluya. Mungu anataka Mungu asaidie kwamba sasa hivi tufike mahali tuwe na watu Yesu akiangalia hajivunie kanisa. Kama kuna watu waliookoka, anaweza akatukanwa kama Yesu alivyotukanwa, hakurudisha, aenda akapigwa na yeye apigane, kwa sababu ana neno ndani, anatunza ushuhuda, Nyumbani. Kaambia wewe unijui. Nikaangalia juu. Mlima Kilimanjaro. Yuko form 1. Nikaangalia mlima Meru, nikasema baba yangu hivi vyote ni vya kwake. Kaenda kanifukuza kweli. Na mimi nikaondoka. Naenda wapi sijui. Lakini Mungu alinitetea. Na sasa Mungu alinitetea. Sasa atakupa baba, atakupa ndugu, atakupa, alinitetea. Wewe ambao hujui mimi nilikuwa nalala darini. Darini. Baba yangu alisema hataki watu wanaomba omba na kuja kwa nyumbani kwake. Kaya ananifukuza, nilikuwa naingia juu ya dari nalala. Sikio nilikuwa nimelala. Darini kule. Sasa nimelala akaja. Hiyo chumba kimoja, vyumba vilikuwa vitatu, moja ilikuwa hakina single, vingine vina single. Kwa nilikuwa nimelala. Sasa bahati mbaya nilikuwa nimenyosha miguu, yaani sisi dari huku, nimenyosha miguu huku. Sasa Mungu tu alivyo mwema, alivyo mwaminifu akaninong'oneza, leo hiyo miguu rudisha kama ya nini? Arudisha kobe. Nikarudisha. Akaja, nasikia kuna mtu yuko darini. Akaambia hamna mtu. Mama siku zote wa mama bwana, wa mama wapigie makofi wa mama, wao wanaficha. Mama akanifichia, ningepigwa miguu yangu ingevunjika, lakini Mungu akanisaidia. Siku moja akaja amelewa, tulikuwa tunatumia taa ya chembe ile. Biblia inasema kwamba hakuna atakayevunja mfupa. Akaja na rungu akapiga taa ikazimika na nini, lakini ikawa salama. Hakuna mtu yeyote anaweza kukudhuru. Mungu atakulinda, Mungu atakusaidia, Mungu atatembea na wewe. Sema amina, neno tu, neno.
Amina.
Hakuna uchawi, hakuna uganga katika Israeli. Nikwambia uliokoka na uko hapa, hakuna mchawi yoyote, hakuna mganga yoyote, hata shetani mwenyewe anaweza kukuroga, anaweza kusogelea. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hata ukiwa umelala. Mimi kwa siku nilala nikawa nimeota naomba. Rika mama mama mama. Kumbe wachawi walitembelea. Sisi tushatembea na wachawi hapo Simba na ngapi? Kuna siku chura mrembo alitutembelea nyumbani kwetu. Wangapi wanafahamu chura warembo wale? Mungu ana watu na vitu. Chura mrembo akaja ndani. Jamani, chura huku ndani kaingiaje huku? Nikasema hamna shida, tukamfukuza tu taratibu. Jamani, mgeni umekuja, toka. Akatoka. Kesho tulimtupa, alikuwa eneo pale kwenye nani yetu, ilikuwa kwenye jikoni kule, kulikuwa ni parefu hivi, kutoka chini mpaka hivi. Nikamtupa kule chini. Kesho chura akarudi na mwendo wake ule, akaingia ndani. Nikasema kuna shida, umekuja tena? Hey, baba, chura umekuja tena? Nikasema hamna shida. Nikamchukua yule chura, ni pale hapo hapo White House. Nikavuka upande wa pili kule kwenye nani. Nikamtupa kule bondeni, kwenda zako huko sumbue sumbue. Kesho akaambia wewe unijui, akarudi. Sasa hapo ndo mama na wenzake huko wakaanza oh jamani, sasa baba. Kaambia sikilizeni, hamna shida. Ukarudi. Nikachukua, nikamwambia chemsheni maji. Wakachemsha maji. Nikamchukua, nikamweka kule, nikamshika, ukifufuka nitajua wewe mwanaume. Kweli atafufuka mpaka leo. Haleluya. Nikamfanyia, nikamweka huko, tupa huko mbali. Wakanyoka akaja. Kwenye size. Nyoka kabisa huyu. Nikamwambia wewe sipige kelele. Nikamkamata, nikamuua, nikamtupa kule. Siku moja nikalala, nikaona kabisa. Nikaamka, naona mtu yuko na kanzu, ana ndevu zake, ana kile kisinga na majani. Cha cha cha. Kaambia hamna kitu wewe, umebabaishwa nini? Shinda kwa jina la Yesu. Unaogopa wachawi? Halo? Sasa wengine hapa ndugu yangu hapa, usione kai wanaogopa pastor. Usianze kusema sema hapa itakuwa. Sikiliza, wewe unaamini una nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Wakati mwingine unaamka naomba tu, rika maona unaamka unaona unakimbizwa na mafisi. Unaamka unatetemeka. Acha mambo yako. Walokole sasa hivi shida natia aibu. Unataka kuhama mtaa sasa hivi kuna mganga, eti mganga, eti mganga. Huyo mganga si ndio ukamhamisha wewe? Hamjui neno, hauna neno. Kila kitu nataka kupigia mchungaji. Mchungaji, mchungaji nini?
Acha mambo yako, omba mwenyewe huko. Halo, pepo tu ile ulipokuwa unanipigia simu, achana na biashara. Tukemea pepo hiyo. Ndio pepo yaliyoko nayo. Haleluya. Yaani onyeshe umeokoka huko mtaani. Sasa jaribu maisha yako sio mazuri, uone pepo atakufanya. Atakugaragaza chini kama unaona sikafu. Garagaza chini. Na akungate na pua kabisa. Haleluya. Haleluya. Iko siku iliitwa mama mchungaji, kwa pepo likalipuka. Pepo likalipuka ji pepo. Ile pepo kiboko. Tukaenda ni hapo. Nikaenda mimi pale mchungaji. Wakatoliki wamemimina maji ya baraka imeshindwa. Nani wamefanya wameshafanya mambo yao, wameshafanya mambo yao wengi. Sasa imeitwa mimi. Pepo lile alikuwa anapiga kelele, limelala tu kama limekufa. Nifika pale kacheki nikaona sasa hapa Yesu atakuja. Sasa nilipokuja mimi wote wakakaa pembeni pale, wote wananiangalia pale. Pepo lile limekia kama kufa. Lakini kwa jina la Bwana piga pepo lile, piga kelele, pepo likaondoka. Piga Yesu makofi. Haleluya. Sema tena amina, sema amina. Mama Oli yuko pepo mmoja alitusumbua nyumbani. Alikuwa na binti. Ha! Umesahau. Hey, hiyo pepo bwana. Hata mwenyewe nikanyosha mikono. Sasa pepo ilikuwa hata pepo basi lina nguvu hilo. Likilipuka pale. Hey, linazunguka pale kama nyoka. Sasa siku moja mchungaji ndo alianza kuikemea. Niko chumbani na wasikiliza. Nikasema watoke jasho. Walitoka jasho. Na mimi nikaja pale. Sasa mpaka alipoondoka tukasema Mungu asante. Unakuangalia na kupiga pushi. Hakuna nguvu. Mimi mwenyewe nikilipuka nasema kwa nini usafiri kidogo? Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mapepo mengine bwana anasumbua sana. Yuko pamoja Arusha malize. Alikuwa ni baba mkubwa kama mchungaji John Yohana. Ulikuwepo jifunzo? Kweli? Ah, pepo lile bwana. Kweli nikikaa asubuhi morning glory. Watu wakaenda morning glory kama 100. Pepo lile likilipuka, mnaweza kama masaa 3 halitoki. Kemea kemea, siku moja vijana wakamkemea pale, akamkamata mmoja chana chana, tupa kule kabia pepo za baba askofu ambaye ndio nyumbani. Sasa morning glory wakawa watu taratibu hawaji tena. Ilikuwa jengo la mabanzi, aenda akalipuka. Akatoka pale, anapita katikati ya mabanzi, piga mlango. Anatoka pale. Piga. Mmoja alikaa pale, anasifu pale. Hey, Yesu, katoka kule kamvizia, katoka kule nyuma, sasa amefikaje mbele? Kakata ile waya microphone, mpiga watu bwana chini pale. Hey, kemea ile pepo. Kwa hiyo unacheki, mseme unakaa mbali sasa huyo. Hivi. Sasa akaenda kwenye kanisa moja, akasema sasa hayo kanisa lenu hilo bwana, haina upako na nini. Akasema kwanza sisi tunambatiza moja kwa moja. Mchungaji na tai lake. Wao wanambatiza pale. Alimnyongea kwenye maji. Kidogo. Wewe usikemee pepo na tai. Haleluya. Siku moja mmoja alinipiga ngumi moja ya jicho hapo. Na mimi nikampiga ngoma kwa usinizoee chini. Haleluya. Sasa nasema hivi, wewe nataka uwe na neno la Mungu, usiogope pepo, usiogope shetani, usiogope chochote, unaweza. Haleluya. Haleluya. Lakini leo tuna watu hata pepo tu inakusumbua, utakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andika Yoshua 1:8. Nakaribia kumaliza. Yoshua 1:8. Hebu nisomee hapo.
Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Unasikia jamani, kitabu cha nini? Cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari mchana na usiku.
Torati.
Si ndivyo?
Wewe ni neno tu, natamka neno mchana na usiku. Haleluya. Zaburi 119 105. Zaburi
Zaburi 119 mstari wa
105. Zaburi
105.
119 105.
Nayo inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu.
Haleluya. Umesikia? Jamani usikilize. Neno lako nini?
Taa ya miguu yangu.
Kama nafikiri angesema neno lako ni torch. Si ndivyo? Jamani, kwenye giza unafanyaje? Unatumia torch, si ndivyo? Ili usijikwae. Nisikilize. Ili usifanye nini? Unatumia torch. Kwa hiyo usijikwae, tumia neno la Mungu ni torch. Sasa una neno, ndio maana uko giza. Haleluya. Neno lako ni torch, ni taa, ni mwangaza wa miguu yako. Jambo libarikiwe sana. Andika Yakobo 1:22-25, nisome hapa Yakobo haraka. 1:22-25. Mbona una nitamani ungekuwa 22-25.
Waraka Yakobo 1 nayo inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikilizaji, msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mstari 24. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikilize vizuri. Niangalieni hapa. Wamama, msioshe mkono. Wangapi wana vioo kwenye pochi? Usioshe mkono. Kwa nini unabeba kioo wakati unatoka nyumbani ulijiangalia? Sisi wa baba hata kwenye kioo tufanye nini? Ni wachache sana. Sasa kuna baba wanajipaka poda. Haleluya. Lakini wale baba ambao hawajipaki poda, unajiangalia kwenye kioo? Kioo cha nini? Wewe umevaa suti yako hivyo hivyo, mke wako kama yupo atakuwa kioo chako. Lakini mama anajiangalia, anasahau tena alivyokuwepo. Ni sasa na mtu ambaye amesikiza neno la Mungu alafu alitendei kazi. Huyo mtu ni kama mtu anajiangalia kwenye kioo, anafanya nini? Neno la Mungu ni kioo. Nisikie vizuri. Kama wewe sasa hivi ni mtu ambaye usamehe, neno la Mungu likija na kwamba kasamehe, unafanya nini? Unaenda kusamehe. Neno la Mungu linakwambia wewe utoe fungu la 10, ukatoa fungu la 10, maana yake umejiangalia kioo, unafanya nini? Unajirekebisha. Una kiburi. Neno la Mungu likaja, niangalieni mimi. Halo, niangalie mimi. Likaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipofanyia kazi, maana ni kazi kubwa. Na tuna watu hivi, sio sana, sikilize, kwa Watanzania. Kwa nani? Watanzania na Waafrika wengi. Ndio wana wanasema kwamba sisi Watanzania tuna mipango mingi sana, lakini utendaji sifuri. Halo? Utendaji nini? Haufanyi kazi. Kwa hiyo lazima neno la Mungu lifanyie kazi. Kama tungefanya kazi, ungekuwa unasamehe. Kama ungefanyia kazi, usingekuwa unanichukia. Kama ungelifanyia kazi, ungetunza nyumbani mwako. Kama ungelifanyia kazi, ungeandaa watoto wako vizuri. Neno la Mungu linasema ungempa mtoto wako elimu. Ni jinsi gani kijana isafishe njia zake? Ni kwa kutii, akifuata nini? Neno la Mungu. Haleluya. Asiwepo kwako mchafu, asiwepo kwako mwasherati, asiwepo kwako mwenye kuabudu sanamu. Ungeshika neno, ungetenda neno. Kwa kwanza shika neno, tenda neno. Haikusaidii chochote kama utendi neno. Haleluya. Haya, tumalizie kwenye hiyo Waebrania 4:12.
Inasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yeah. Neno la Mungu linatambua mawazo.
Neno la Mungu ni upanga, nisikie vizuri, unakata kuwili. Maana yake mimi ninapokuhubiria hapa inafanya nini? Hata mimi inanihusu. Halo? Wangapi wanafahamu sime? Sime ina ikoje? Unaweza kumnyang'anya mtu sime kirahisi ukaishika. Panga unamnyang'anya mtu, unaishika, lakini sime ukishika utaenda kuhadisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie kwa haraka faida 10 za kusoma neno la Mungu kwa leo, alafu tutakwenda kumalizia. Faida ya kwanza, kukua kiroho. Waefeso 4:12 mpaka 15. Kukua kiroho. Waefeso 4:12 15. Sasa usisome, andika tu. Waefeso 4:12 15. Kwamba ukiwa neno la Mungu hautachukuliwa na mafundisho. Ukiona mtu anakimbia huku, leo akisikia mafuta upako anaenda. Leo akisikia kuna chumvi upako anaenda. Leo akisikia kuna birika la Siloamu anaenda. Nisikie vizuri. Huyo ni mtoto nini? Mchanga, hajui neno. Anakimbia na upepo huku na kule. Kwa hiyo unakimbizana huku na kule. Huyu upako usio upako nini? Sio kuna nini? Wewe bado ni mchanga. Mwambie wenzako, wewe bado ni mchanga. Haleluya. Faida ya pili, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Warumi 10:17. Faida ya pili, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Nisikilize, unapokaa kanisani hapa, imani yako inajengwa. Tuko pamoja? Juzi tulisimamisha mvua. Imani inafanya nini? Inajengwa. Unaposikia watu shuhuda za watu wametendewa, imani inajengwa. Kwa hiyo sikiliza neno la Mungu. Jambo la tatu, neno la Mungu huleta furaha na shangwe mioyoni mwetu. Neno la Mungu huleta furaha na shangwe mioyoni mwetu. Nehemia 8 mstari wa 10 na Mithali 15 mstari wa 23. Nehemia 8:10 inaleta furaha, inaleta shangwe ndani yako. Na jambo la nne, neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Yohana 6 mstari wa 6 mstari wa 51, Yohana 6:51 na Mathayo 4:4. Neno la Mungu ni chakula. Anasema kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Nisikie vizuri. Kwa hiyo kumbe unaposikia neno la Mungu ni kama unakula nini? Chakula. Kwa hiyo kama upati neno, maana utakuwa na utapiamlo wa kiroho. Kama usomi neno, utakuwa na utapiamlo wa kiroho, utakuwa na kwashako ya kiroho. Kwa hiyo lazima uwe na neno, usome neno. Kanisa ambalo lihubiri neno, washirika wake watakuwa ni washirika ambao ni washirika ambao wanakwashako. Jambo la tano, neno la Mungu ni upanga wa Roho. Waefeso 6:11. Sikiliza, wakati mmoja nilikuwa naomba, niangalie vizuri watoto. Nilikuwa naomba, nilikuwa natamka maneno, imeandikwa, imeandikwa. Kumbe ukitamka neno wakati wa maombi ni kama upanga, ni kama moto. Kwa hiyo ikaonyeshwa kama panga, unapotamka imeandikwa ni panga. Kwa hiyo omba kupitia neno la Mungu. Haleluya. Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Yule mchungaji ambaye anasema kwamba mke wake alikuwa ameishiwa na damu, akasema sitakufa. Mapepo yalipotaka kwenda kumuua yakashindwa, kwa sababu anasema huyu ana neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga. Jambo la sita, neno la Mungu linatusaidia tusitende dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11 linatusaidia tusitende dhambi. Moyoni mwako nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Naomba nisikilize, inakusaidiaje? Unapotaka kutenda neno dhambi, neno la Mungu linafanya nini? Linakuja. Haleluya. Unataka kusengenya, neno la Mungu linakuja. Unataka kuzini, nakwambia usizini. Unataka kuiba, nakwambia usiibe. Unataka kwa neno la Mungu linakusaidia usitende dhambi. Tuko pamoja? Halo? Unapoendesha gari, kinachokusaidia kwamba usifanye makosa nini? Taa nini ya barabarani. Nakumbuka siku moja tutoka mkesha Magomeni pale. Magomeni. Sasa nikawa na wahi, nilikuwa napeleka mzee wa kanisa Vituka kule. Nikawa nimewasha gari pale Magomeni pale. Nikawaka nyekundu na mimi nikapita, Mungu anisamee na serikali nisamee. Awe. Nikapita kidogo nigonge mtu. Kwa nini?
Nipita kwenye nyekundu. Taa barabarani haikuzuii usifanye makosa, inakuelekeza tu kwamba ukifanya makosa itatokea hivi. Nikiwa Zambia nikaambiwa kwamba ukipita kwenye taa nyekundu maana yake umeua. Unaelewa sisema? Kwa hiyo Mungu akusaidie. Neno la Mungu ni neno la Mungu atusaidie tusitende dhambi. Kwa hiyo usitende dhambi, weka neno moyoni mwangu, umeweka neno lako nisije kutenda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la saba, neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zangu. Zaburi 119:105. Na jambo la nane, neno la Mungu ni afya katika miili yetu. Mithali 4:20-22 ni afya. Neno la Mungu ni afya. Na jambo la tisa, neno la Mungu ni moto na nyundo ipasuayo miamba. 23:29 Yeremia 23:29 ni nyundo. Unamshushia shetani mkini, unamshushia magonjwa mkini, inapasua neno la Mungu. Na mwisho, neno la Mungu linatusaidia tusiweke makwazo moyoni. Nilikwambia Zaburi ya 119 1:165. Na Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu, pata nafasi, nitaendelea kumalizia, nitakufundisha mkono wa neno, jinsi ya kusoma neno sasa, jinsi ya kukariri neno, jinsi ya kusikia neno. Kwa hiyo Jumapili ijayo nitaendelea na hilo somo na nitaendelea mbele kidogo kuangalia sababu ya pili ambayo itakusaidia kutunza wokovu wako, na hilo ni neno la Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya waliosikiliza, na asante kwa ajili ya kwa njia ya Facebook na kwa njia ya YouTube. Wabariki Mungu, wasaidie kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Asante kwa YouTube, Facebook.